Angalia video yangu jifundishe kutengeza ice cream with homemade condensed milk. So lovely. So yummy. Assalamu alaikum guys. Leo tutatengeza homemade ice cream ya vanilla na strawberry. Hii ni cream yangu, whipping cream yangu ya Ambianti. Natia 2 cups, natia 1 cup and a half ya Ambianti. Hii 1 cup natia hapo na nusu. Haya, nimetumia 1 cup and a half ya Ambianti. Hakikisha Ambianti yako, whipping cream yako iko baridi. Usipige whipping cream ikiwa haina baridi, haitafura cream yako. Hakikisha cream yako iko na baridi. Hii yangu nimeitoa wapi? Kwa friji, ilikuwa ndani ya friji. Nimetumia hii Ambianti. Uweza ukatumia Pristine, uweza ukatumia yoyote ile, bora iwe whipping cream. Tunapiga whipping cream yetu. Leo tutatengeza homemade ice cream ya vanilla na strawberry. Unawasha mashini yako, unapiga cream yako mpaka inashikana. Unaona cream yangu hiyo ishashikana, whipping cream yangu umeona ishashikana. Sasa tuendelee na process. Cream yetu, whipping cream yetu imeshikana. Natumia hii condensed milk yangu ambayo nimeitengeza homemade condensed milk. Wasikia, utaona katika my page nimeposti sasa hivi before ni posti hii. Hii hapa nitatumia half cup. Half cup ya condensed milk natia hapa ndani. Hakikisha unaweka katika bakuli lako condensed milk yako, homemade condensed milk. So yummy. Unakoroga, unahakikisha whipping cream inachanganyikana na condensed milk yako. Leo tunatengeza homemade ice cream. Nishafanya nini recipe za ice cream tofauti. Nishafanya ya passion, nishafanya ya mango, leo nafanya strawberry na vanilla. Hii condensed milk inatumika kama sukari. Ni sukari yenyewe haswa, sababu ice cream, ukitaka kutengeneza ice cream lazima utumie condensed milk. Haya, sasa tunagawa. Nachukua kibakuli changu hicho, nagawa nusu hapa, na tufanya ya strawberry na vanilla. Hichi kibakuli kimoja natumia hii strawberry flavor ya Maimon. Nasikia natia hapa kibakuli kimoja natia strawberry hiyo, na nyingine natia vanilla. Hii iliyobakia hapa natia vanilla, natia 1 teaspoon vanilla. Na tuanze koroga hii kwanza, vanilla na strawberry leo twachanganya. Na ukishakoroga hii unaputa aside, unaweka kando. Unakuchukua unakoroga hii sasa. Nahakikisha strawberry yako inachanganyikana vizuri na whipping cream yako. So simple recipe hii ya whipping cream, ya homemade ice cream. Unatafuta bakuli lako ambayo iko na mfuniko ambao uko so tight, sawa? Haya, hapo tunaanza kuweka ya vanilla kwanza. Usijali hata ikiwa imeshika shika red ready, Nataka itokee pattern. Unatia na ya strawberry juu. I think guys mwaona. Haya, unaendelea kufanya hivyo. Hakikisha unaitoa yote. Haya, juu unatia strawberry. Ukishaweka hivyo, unachukua kijiti, ngoja niweke hivi. Unafanya hivi ndio ikitokea itoke na pattern. Unachora hivi, unachukua kijiti kama ni toothpick. Haya, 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 umeona guys vile iko sasa. Tuenda kuweka kwa friji for 6 hours, alafu ice cream yetu itakuwa ready. Strawberry and vanilla. Sawa guys, for 6 hours. Inategemea na freezer yako. Kama freezer yako iko slow, utaizidisha masaa, utazidisha some hours, lakini kama iko faster, yangu iko faster, after 6 hours itakuwa tayari. Okay guys, tusubiri. Unahakikisha unafunga bakuli lako linakuwa tight, linafungika, usiingie upepo. Sawa guys, eh? Umeona? Haya, twende tukaweke kwa freezer. Haya, ice cream yetu ishakuwa tayari after 6 hours. Fungua, unaiona? Unaona ishakuwa tayari after 6 hours. Haya, ice cream yetu hii mwaiona, so yummy. Mwaiona? So yummy and simple. Vanilla and strawberry ice cream. Watu wameniuliza condensed milk huwa yatumika kwa kutengeza nini? Condensed milk yatumika kwa kutengeza ice cream. Ice cream, honeycomb na naitwaje hii kwa chai pia unaweza kuweka. So yummy. Tunaramba bakuli paka lote. Ilivyotamu ice cream.